Namba ya watoto kama watoto, unajua watoto hawa ili waweze kupata msaada ni jamii ufahamu. Kwa hiyo kupata awareness.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatumchukui mtoto mmoja mmoja hivi na kusema tunamsaidia huyu kwa sababu ana dyslexia au tunamsaidia yule kwa sababu ana dyslexia. Hapana, sisi tunawasaidia wazazi, tunazisaidia shule kuelewa ili wao waweze kuwasaidia. Kama ambavyo tumekuwa tukisema mwanzo, dyslexia inaathiri ubongo wa mtoto na inaathiri katika haya mambo makubwa matatu ambayo ni kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ndio.
Sasa mzazi anapokuwa na mtoto wake nyumbani hawezi kutambua kwamba mtoto wake ana changamoto, kwamba ni Irene, Irene niletee kikombe ninywe maji, atakuletea, niletee hichi.
Ndio.
Sasa anapofika pale unampeleka shule, ndipo unaanza kugundua kwamba mbona anakuwa na changamoto ya kusoma, mbona hesabu zinamshinda, mbona kuandika inakuwa ni shida. Umeona? Sasa hivyo vitu utavifahamu mtoto anapokuwa ameanza shule. Sasa anapoanza shule, mwalimu anatakiwa atambue, ndio, kwamba aha, huyu mtoto akipitia changamoto hizi itakuwa shida ni 1 2 3. Then sasa tutakuja kwenye masuala ya kufanyiwa tathmini, afanyiwe tathmini ili kuconfirm kwamba hii ni changamoto yake.